Mlango mwingine wa mashambulizi ya adui kuambia kitu kinaitwa exposure, kujionyesha mapema kabla ya wakati. Ni lango la adui kushambulia, premature exposure. Usipende KUJIONESHA kabla ya wakati. Nikwambia hata muujiza aliyofanya Yesu wa kwanza Sababu anamwambia Bwana, mama yangu na nini nawe, saa yangu bado, saa yangu bado.
Alifanya tu kwa heshima mama yake.
Premature exposure, kuonekana mapema kunaleta vita. Ndio maana Mungu atakuficha kwanza kabla ya kuonesha. Daudi kabla ya kuonekana alipitia training nyikani, alipata sehemu ya kufanyia mazoezi, timba, tafuta sharubu, anauka. Kumuua Goliath, it was not a surprise. Aisha zoea kuwa dumu na simba kwenye nyika, ameandaliwa, amefichwa, kwa anapoonekana zaidi, lakini adui ameshaandaliwa. For exposure without preparation means death. Ni kabla ya Daudi kuwa mtawala, maandiko nasema kwanza alipelekwa Adulam. Adulam lilikuwa ni pango. Ile pango akajifunza kuongoza, akajifunza kukaa na wenye shida. Walimfuata jeshi la watu 400, wenye shida, wenye madeni, wenye walioachika. Hilo ndilo jeshi la Daudi. Ajifunze kuanza kutawala hao. Akishaweza hao, Mungu atamuandaa kwenye ile pango. Baada ya kukaa kwenye pango, ndipo Daudi anatokea, anakuwa mfalme wa Yuda, baadaye mfalme wa Israeli. Ametokea wapi? Adulam. God will always hide you before he exposes you. Mungu atakuficha kwanza kabla ya kuonesha.